Hata washukiwa mimi siambiwi mahali wako, nasikia tu walishikwa wakawachiliwa kwa bond na
Ni takriban miezi 6 tangia tukio hilo kujiri, lakini hakuna lolote ambalo limefanyika. Hatua madhubuti haijachukuliwa hadi sasa hivi, huku mshukiwa ambaye ameachiliwa siku chache tu baada ya kutiwa mbaroni maafisa wa usalama kaunti ya Kakamega.
Sijui wako wapi, sijui kama bado wako kwa bond ama waliachiliwa, na nimeshakuwa huko mara kadhaa sasa. Sijui ni kitu gani wanafanya, kwa sababu mimi nilikuwa nataka hii kesi iende kotini. Nataka wafanye haki, kama haki iko itendeke. Kama kuna haki itendeke.
Baba anadai kuwa mwanawe aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule moja kaunti ya Kakamega hakuonekana nyumbani baada ya shule hizo kufungwa kwa likizo ya mwezi wa nane mwaka jana. Juhudi zao za kumsaka zikagonga mwamba.
Na ilikuwa last year wakati alinajisiwa na mtu wanasema ni father, na kulingana na uchunguzi wenye walifanya, huyu father alianza kufanya urafiki na yeye kama bado karibu mwezi wa tatu mwaka uliopita, na huyu mtoto alikuwa bado 17 years. Hata walimu Msoli walijua kwa sababu kuna wakati tuliitwa March last year kwa shule ikisemekana ati ni marafiki wa father na huyo mtoto wangu ni marafiki, na wakati huo mtoto wangu alikuwa only 17 years. Alafu August wakati walifunga shule, hao watu walichukua mtoto yangu wakaenda naye for 3 days nikitafuta, na nilienda kwa polisi na waka record statement. Hata huyu jamaa akashikwa akaletwa huko akatoka na bond, na wakasema wakati huo wakasema wanangoja afanye mtihani wake wa form 4. Sasa tangu afanye mtihani wake wa form 4 sijaona kitu chochote kikiendelea.
Hospitali ya misheni ya Ingothe walikompata akipigania maisha yake. Inyangala anadai kuwa tayari alijua uhusiano ulikuwepo baina ya kasisi huyo na mwanawe, kwani alikuwa ameitwa shuleni mara si moja wala mbili kuzungumzia swala hilo.
Alikuwa mtoto mwerevu, alikuwa anafanya vizuri kwa shule, na kutoka tangu father aanze kumdate mtoto akaanguka akadrop. Alikuwa mtoto anasoma vizuri na grades nzuri, lakini aka end up kupata C- kwa shule.
Ila hakutarajia hatua hiyo kutoka kwa mshukiwa anayedaiwa kutekeleza unyama huo na wanaume wengine wawili kuachiliwa. Kulingana naye, mwanawe alikuwa tegemeo lake na aliathirika na tukio hilo, suala linalochangia matokeo yake duni kwenye mtihani wa kidato cha nne.
Walimchukua kwa shule na mimi naishi hapa town, wakampeleka chemist, ni government chemist, sijui Kisumu. Nilikuja kusikia baadaye hata bila kuelezwa ati mtoto amepelekwa huko.